Mwalimu, tueleze hali ya mchezo.
Sisi kwa kweli nafikiri mechi inaisha, niliwaambia kama tulifunga lakini hatukucheza mpira. Leo makosa yalikuwa madogo. Na kweli mwalimu wao anasema kweli walijipanga nyuma vizuri, discipline yao ya nyuma ilikuwa nzuri kabisa. Ndio maana tunaona kupata nafasi ya kushinda ilikuwa shida. Lakini Simba kama Simba lazima tu tungurume. Tuko kwetu, tuko nyumbani, kiwanja chetu tushazoea. Ni lazima kwa sababu moja tu. Sio kwa sababu sisi tuko wazuri sana, ni kwa sababu ndio tubaki fasi moja, ni ligi tu. Hapo tulisema tutatoa maisha yetu mpaka tuhakikishe. Lazima ni kwa msaada wa Mungu, lakini Mungu anapenda mtu mwenye kujisaidia. Lazima tujisaidie, tujitoe mpaka dakika ya mwisho. Ni hiyo tu.
Striking
Kitu kimoja tu, rahisi sana. Kimoja tu. Mpira wa kileo unafanya mambo mawili. Kwanza unachukua timu yako unaisogeza mbele iende idefend mbali na goli yako. Unamwambia timu nyingine lazima unifuate kule kwako. Kwanza unatoka unaepusha kwanza danger karibu ya goli yako. Pili, wakati akifanya mistake moja karibu ya goli yake, uko karibu ya goli yake unaweza kumfunga goli. Ni hizo mbili tu. Haujaelewa? Maana yake nikikwambia timu ukiambia twende tu defend mbele ya goli yako, ya mbele mbali ya goli ya kwako, maana yake unasogea mbele kwa opponent. Sawa? Maana yake akifanya mistake pale karibu ya goli, wewe una score. Sawa? Ya kwanza hiyo. Alafu kitu kingine tulichange na mfumo. Nafikiri mbele tulikuwa tunatumia striker mmoja. Hivi tunaweza tukafika mbele hata watu sita, watu tano. Uzuri wa hiyo sio mmoja anafunga. Hata midfielder anatoka nyuma anafunga. Nafikiri mlishaona NDEMLA anafunga, mlishaona Yasini leo amefunga. Wengi wanafunga wakichua wanatoka nyuma, lakini sio striker. Kwa sababu gani? Tunachezea mbali ya goli letu, alafu wale wakifanya makosa tunachukua makosa yao, tunafunga goli. Basi ndio nini. Unajua labda goalkeeper tu ndio anaweza kusema anadaka. Sawa mpira, lakini wengine wote tukawatumia kama mchezaji. Kuna mambo mawili. Mchezaji mpira ni kwa kujua kuzima mpira na kutoa pasi. Maana yake hapo akili anayo. Cha pili ni kufuata maelekezo. Wachezaji wetu ni watu wengi, akili wanayo ya kucheza mpira. Anaweza kazima mpira akatoa pasi. Maelekezo yakiwa vizuri na akiyafanyia kazi inakuwa rahisi kwake. Mechi ngumu, hiyo tunajua kama ni mechi ngumu. Tuko vizuri, Azam ni timu nafikiri game ya mwisho ilitufunga 1-0 wakati wa Mapinduzi. Ni timu inajua sana sana katikati inakaba vizuri. Unasikia, lakini ina mistake yake. Kama vile na sisi tuna mistake yetu. Tutajaribu kutumia ile mistake yao iwe kwetu advantage. Simba ina wachezaji 28. Mwenye hukumuona pako wengine timu imefunga. Asante sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.